Naam, wanasema kwamba hayawi hayawi huwa siku ambayo nilikuwa nimeisubiri kwa ratiba ya mkaja, hatimaye imewadia na kufika. Siku ambayo nilikuwa nasubiri mgeni wangu wa heshima yu pamoja nami. Kwa hivyo, msikilizaji na mtazamaji, ningetaka kukaribisha katika kitengo cha YouTube Somo Sifika Channel niweze kukujuza mawili matatu kuhusiana na lugha ya Kiswahili. Lakini leo furaha ninayo kabisa, sababu nina mweledi, nina gwiji ama tumuita farisi ambaye hakika ametopea na kubobea katika lugha hii ya Kiswahili. Watu wengi wanasema kwamba ati Kiswahili ni kigumu. La hasha, mtu yeyote asikutie kiwi kwamba Kiswahili ni kigumu. Kiswahili ni nyepesi mno, bora tu ujue kutawala ngeli kikamilifu pamoja na upatanishi wa kisarufi. Basi siku ya leo, wewe ambao unayenisikiliza, wewe unayenitazama, basi ningetaka nikaribishe mgeni wangu, ataweza kujitambulisha yeye ni nani na labda anafanya kazi namna gani, na tutaweza kuendelea vizuri. Karibu sana mgeni mwenzangu.
Asante kakangu, nafikiria umenivisha kilemba cha ukoka wewe.
Naam. La hasha, katu lazima tukupigie debe.
Katika harakati za kukikuza Kiswahili.
Naam.
Kumbuka matawi yake ni mengi. Kwa hivyo katika harakati za kuzama pasi kuibuka katika somo la Kiswahili, bila shaka ni furaha na buraha kufika katika kituo hiki sifika cha Somo Sifika Channel.
Mhm.
Bila shaka tutaweza kukujuza na kupakulia mengi katika somo hili pendezi, fahafu na bora zaidi la Kiswahili. Waliosema chema ni chema, basi siku ya leo mtapata chenu ambacho kitamfaa katika maisha yenu, katika mustakabali wenu, katika harakati na mikakati ya kujenga Kiswahili. Bila shaka huyu ni Mwalimu Kanake ama Kaka. Mwalimu Kaka ni mwelekezi wa kitaifa katika somo la Kiswahili, naelekeza wanafunzi na walimu katika warsha za msingi, shule za msingi na upili. Kaka Kanake vile vile anahusika na kufanya utafiti katika idara ya KICD ama Kenya Institute of Curriculum Development. Vile vile anahusika na kutalii ama kuangazia vipengele vya mitihani ya kitaifa. Vile vile kaka Kanake ni mwandishi wa vitabu mbalimbali kama vile Kioo cha Insha, Kioo cha Lugha, Top Notch Kiswahili KCSE na vitabu vingi vya riwaya. Bila shaka msikilizaji na watazamaji, karibuni sana katika somo hili sifika la Kiswahili ili tuweze kujijuza mengi katika somo hili letu. Wengi husema Kiswahili ni bahari, na bila shaka kila mtu uzama kina chake. Bila shaka leo lazima tumpate samaki, na samaki si samaki wa kawaida, bila shaka ni za samaki wa lugha yetu tukufu, ashilafu na fahafu ya Kiswahili. Zaidi ya hayo, Mwalimu Kanake ni mwalimu na mwelekezi wa fasihi na Kiswahili katika shule ya kitaifa ya Alliance Boys. Na bila shaka leo tutaweza kujuzana mengi katika somo la Kiswahili, sana sana mambo yale mwanafunzi anafaa kuzingatia ili aweze kunawiri kama mgomba na kujichipuza kama uyoga katika matokeo ya KCPE mwaka baada ya mwaka. Kitu cha kwanza ili mwanafunzi afaulu katika mtihani wa KCPE Kiswahili, bila shaka kuna visehemu 18 ambavyo mwanafunzi mzuri kama wewe mtazamaji anafaa kuvizingatia na kung'ang'ana kukutu kukutu na kuhakikisha kwamba amepitia kwa wema zaidi bila kuchelea ama kuchelewa. Kitu cha kwanza, sehemu ambazo tunazitaini katika mtihani wa kitaifa KCPE ni pamoja na aina za maneno. Kuna zile aina nane za maneno. Kuna nomino, kuna kivumishi, kuna kiwakilishi, kuna kitenzi, kuna kielezi, kuna kiunganishi, kuna kihusishi na kihisishi. Sehemu ya pili tutaangazia ni sauti na silabi. Sehemu hii utainiwa sana. Ya tatu ni usemi halisi na usemi wa taarifa. Kila mwaka lazima mwanafunzi atainiwa swali moja. Pili kuna udaji wa maneno, kuunda nomino kutokana na kitenzi, kuunda kivumishi kutokana na kitenzi na mambo mengine mengineyo. Vile vile kuna msamiati mseto kama vile msamiati wa mahakamani, msamiati wa jikoni, msamiati wa maumbo, msamiati wa maradhi na misamiati mingi mingineyo. Zaidi ya hayo, mtazamaji, kuna sehemu ya ushairi. Pale tutaangazia aina mbalimbali za mashairi, bahari za mashairi, tuangazie sheria za ushairi pale, ni kipengele kingine muhimu sana. Nambari ya sita tuna Nambari ya sita, bila shaka tuna tamathali za lugha ama mbinu za lugha kama vile tashihisi, chuku, nahau, sitiara, ujazanda, maswali balagha, nahau, tashibihi na mbinu nyingine nyinginezo. Kipengee kingine ambacho ni muhimu sana kwako mwanafunzi ili uweze kufikia kileleta na kilele cha ufanisi katika karatasi ya Kiswahili, karatasi rahisi sana, ni sehemu bila shaka sehemu ya viambishi maalum kama vile matumizi ya ki, matumizi ya ku, matumizi vile ya ji, matumizi ya ka, matumizi ya kwa, matumizi ya karibu kama ilivyotainiwa mwaka jana na viambishi vingine vinginevyo. Vile vile kuna viambishi awali na tamati, nakuja kuangazia kile ambacho kinazingatiwa pale. Vile vile kuna siri za kujibu vihasho, siri za kujibu ufahamu, na vile vile kuna vipengee vingine kama vile umoja, wingi, ukubwa na udogo, kuna ukanusho na vinyume, na sehemu nyingine nyinginezo. Vile vile kuna mnyambuliko wa vitenzi na bila shaka bila kusaza sehemu muhimu sana ya uakifishaji. Asanteni sana watazamaji. Sasa ningeomba tuanze moja kwa moja katika somo letu siku ya leo. Tutaangazia silabi na sauti. Kwanza tutaanza kuangazia sauti na silabi ni kati ya vipashio vine vya kisarufi. Katika vipashio vya kisauti tuna sauti, tuna silabi, kuna neno na sentensi. Lakini siku ya leo basi ningependa tupige kachombe katika bahari ya sauti na silabi. Na tujiulize, Kiswahili chetu na chetu ni Kiswahili kina herufi ngapi? Bila shaka Kiswahili kina herufi ama kina sauti 30. Wengi waandishi watasema ni 29, wengine 31, lakini ukweli ulio wazi kama pengo ni kwamba Kiswahili chetu kina herufi ama abjadi 30. Naam, sauti ni nini? Sauti ni milio inayotokana na mtangusano ama kugusana kwa hala za kutamkia. Kwa hivyo pale tutaangazia aina za sauti. Kiswahili kina aina mbili kuu za sauti. Kuna konsonanti 25 na irabu 5. Irabu ni kama ha, e, i, o, u. Na unaweza ulizwa kama wanafunzi, chagua orodha yenye maneno ya irabu pekee. Kwa hivyo maneno ya irabu pekee ni kama vile oa, au, aue, aoe, eua. Ni baadhi ya maneno ambayo yameundwa kwa irabu pekee. Sehemu nyingine mwanafunzi, katika sehemu ya sauti tunauliza mwanafunzi, sauti mwambatano, ama tuanze pale, sauti mwambatano ni sauti gani? Ni sauti ambayo inaundwa kwa konsonanti mbili au zaidi ambazo zinatamkwa kama sauti moja. Kwa mfano neno mbuzi, tuna sehemu ya mbuzi. Kwa hivyo ile sehemu ya kwanza mbu, kuna sauti ma na sauti ba. Sauti hii ni sauti mbili lakini zinatamkwa kama sauti moja. Kwa hivyo ni sauti mwambatano. Mba, ma na ba ni sauti mwambatano. Nza, nja, wa, kwa, hizo zote ni sauti mwambatano. Lakini tukiweka irabu, tukiweka sauti zile ga na wa, tukiweka irabu kama a, itakuwa silabi changamano. Kwa mfano tukisema kwa, kwako, kwa, hiyo ni silabi changamano. Tukitoa irabu itakuwa sauti mwambatano. Kwa hivyo mwanafunzi, ni muhimu kuweza kujua namna ya kutofautisha kati ya sauti mwambatano na silabi changamano. Kwa hivyo tumesema sauti mwambatano ni mwambatanisho wa konsonanti mbili au zaidi katika silabi moja. Kama vile tumesema, kama tukiwa na neno vunja, vunja, sauti na na ja ni sauti mwambatano ama herufi mwambatano. Kwa mfano mwanafunzi, ukiangazia KCPE 2015 swali la 25. Swali linasema chagua neno lenye sauti mwambatano. Pale kuna mvua, kuna ziwa, kuna kuja. Kwa hivyo mwanafunzi unafanya hivi, unavunja neno kama ni mvua, m, vu, ha. Unapata kwamba sauti ma na va imevunjwa. Kwa hivyo ilikuwa ni KCPE 2015 swali 24. Na jibu lilikuwa cha kunja, yani kunja, Ja, kuna konsonanti na na ja, hiyo ni sauti mwambatano. Tukiweka irabu inakuwa silabi changamano. Na basi mwalimu, silabi changamano ni nini basi? Silabi changamano ni silabi ambayo inaundwa kwa kuambatanisha konsonanti mbili ambazo zinajisimamia na irabu. Kwa mfano, nikichukua neno mwamba, nitasema mwamba. Kwa hivyo mwa ni silabi changamano, imeundwa kwa konsonanti mwambatano m na ba. Tukiweka irabu inakuwa silabi changamano. Tukiwa na neno kama Kiswahili, kiswa, swa, kuna silabi pale swa ya katikati, swa ni silabi changamano. Nikitoa irabu inakuwa sauti mwambatano. Na ili mwanafunzi kujijuza zaidi unaweza kuangazia KCPE 2011 swali la 18, na swali linasema hivi: chagua neno lenye silabi changamano. Bila shaka jibu lilikuwa ba, mbuga, mbuga. Hii silabi ya kwanza ina konsonanti mbili na irabu, kwa hivyo ni silabi changamano. Na nirudie wanafunzi kwamba silabi changamano ni silabi inayoundwa kwa kuambatanisha konsonanti mbili na irabu au konsonanti mbili au zaidi na irabu. Kwa mfano tukiwa na neno mbwea, mbwe, kuna konsonanti tatu, mbwe na irabu. Kwa hivyo bado ni silabi changamano. Basi watazamaji, kuna kitu tunaita silabi. Na tunajiuliza wakati tunasema silabi changamano, silabi ni nini? Ni pigo la sauti, pigo moja la sauti. Kwa mfano ikiwa na neno kama mama, ma ma. Kwa hivyo neno mama lina silabi mbili. Tukiwa na neno kama vile kiliundiwa, basi neno hili je, lina silabi ngapi? Ki, li, u, di, wa. Neno kiliundiwa, basi bila shaka mtazamaji, lina silabi tano, na hilo lilikuwa ni swali la KCPE 2018, swali la 17, kwamba neno kiliudiwa lina silabi ngapi? Tukiangazia kwa mfano neno kama vile mkwajuni lina silabi ngapi? M kwa ju ni. Neno mkwajuni lina silabi nne. Hilo ni swali la KCPE 2013 swali la 24. Neno mkwajuni lina silabi ngapi? Kwa hivyo unatamka pigo m kwa juu ni. Na je, mwanafunzi atapata shida kati ya neno kama vile mbuzi na mfuko, kwamba mbuzi ina silabi changamano, kwa hivyo utapata mbuzi, lakini mfuko, neno ambalo lilikosewa kidogo kwenye silabasi na wengi wanafunzi wanachukulia kwamba ni sauti mwambatano. Mfuko mm. Neno sauti ma imejitenga kabisa mm. Fu ko. Kwa hivyo neno mfuko lina silabi tatu, lakini mbuzi lina silabi mbili. Ba, be, mbi, mbo, mbu, da, nde, ndi, do, du, cha, che, chi, cho, chu. Kwa hivyo hiyo ni njia rahisi mwanafunzi ya kuweza kutamka silabi. Pale chini wanafunzi, kuna kitu tunakiita silabi funge, ingawa hii hatutaini sana katika shule za msingi. Silabi funge ni silabi ambayo inaishia kwa konsonanti. Kwa mfano maktaba, maktaba, hilhali. Kwa hivyo silabi hii inaishia kwa konsonanti. Daftari, daf, ta, ri. Silabi ya kwanza ina d, a, f. Wengi wanatumia pia, wanasema daf, inakuwa pale inaisha kama inajisimamia kama silabi moja. Kwa hivyo silabi funge ni silabi ambayo inaishia kwa konsonanti pekee. Vile vile wanafunzi, kuna sauti ghuna na sauti si ghuna. Ili mwanafunzi hasiwe na wasiwasi wowote wa mwasi katika sehemu hii ya sauti na silabi, basi ni muhimu na bora zaidi kujua tofauti kati ya sauti ghuna, yani sauti nzito, na sauti si ghuna, yani sauti hafifu. Na wanafunzi, niseme kwamba kuna sauti tisa pekee, lakini kabla sijafika pale nitatoa maana ya neno sauti ghuna. Sauti ghuna ni sauti ambayo inatingisa nyuzi za ngorota, yaani wakati mtu anapozungumza, sauti ambayo inatikisa ama inatikisa nyuzi za grota ni sauti ghuna, yaani inatoa mguno.
Na kuna sauti nyingine wakati mtu anapozungumza sitoi sauti yoyote, kwa hivyo zinaitwa sauti siguna. Kwa hivyo moja kwa Kiingereza tunasema iko voiced, nyingine iko voiceless. Kwa hivyo sauti guna ni sauti ambayo inatoa mguno, yani inatikisa nyuzi za ngorota koromeo. Lakini mwanafunzi, ningependa kukujuza na kukujuvya kwamba tuna sauti tisa pekee ambazo ni siguna, na kuna njia rahisi sana ya kukumbuka sauti siguna. Ukijua sauti tisa pekee ambazo si guna, basi hizo nyingine zote ni sauti guna. Na kuna njia ya kukumbuka sauti hizi si guna. Tunasema Fatuma F, Fatuma ana cheti kama sisi shuleni tena, Thomas pia. Yaani Fatuma, fa ni sauti, ni herufi na pia ni sauti. Fa ni sauti si guna. Fatuma hana H. Fatuma hana cheti CH ni sauti si guna. Kwa hivyo nitaelekeza wanafunzi kisha baadaye nitakuja kueleza. Fatuma hana cheti kama sisi shuleni tena Thomas pia. Ni njia rahisi ya kukumbuka sauti si guna pekee. Na njia rahisi ni kuchukua sauti ya kwanza ama ya pili katika neno. Fatuma hana cheti kama sisi shuleni tena Thomas pia. Ni sauti siguna pekee, na tumesema sauti siguna wanafunzi na watazamaji wangu, sauti siguna pekee ni tisa. Fa Fatuma hana h, cheti ch, Fatuma hana cheti kama sisi shuleni tena, Thomas pia wanafunzi. Ukiangazia KCPE kwa mfano, KCPE 2011 swali la 24 linasema chagua orodha yenye sauti guna pekee. Jibu lilikuwa da, ba, da, ga. Maanake hizo ni sauti guna. Tumesema sauti si guna ni tisa. Fatuma ana cheti kama sisi shuleni tena Thomas pia. Ukichukua sauti ya kwanza, herufi ya kwanza, unapata sauti si guna. Vile vile mwanafunzi, unapotazama KCPE 2017 swali la 8 nasema mojawapo mtu anapotamka hutoa sauti. Mfano wa sauti huwa guna. Mfano wa sauti guna ni va, dha, wa, za. Jibu la ba, KCPE 2018 swali la 8. Vile vile wanafunzi, katika sehemu hii ya sauti ni sehemu ambayo wakati mwingine imelemea wanafunzi sana, na ni sehemu rahisi. Kila mwaka lazima tulitaini swali moja. Kuna sehemu ya silabi vile vile kama nilivyosema, kama vile tulitaini KCPE 2013 swali ya 24, KCPE 2018 swali la 16, KCPE 2019 swali la 8, KCPE 2020 swali la 5, na mwaka jana KCPE 2021 swali la 16. Kwa hivyo mwanafunzi, ni vizuri kujijuza na kujijuvya zaidi katika sehemu hii ya sauti na silabi, ukijua kwamba sehemu hii inataini swali moja kila mwaka. Hata mwaka huu basi usikose kuangalia sehemu ya silabi changamano, sauti mwambatano, sauti guna na sauti si guna. Basi wanafunzi, ningependa tupatane wakati mwingine ili tuangazie mambo mengine, labda aina za maneno, tuangazie uakifishaji, tuangazie sheria za kujibu vihasho, mbinu mahususi za kupita na kufaulu katika ufahamu, na vile vile kuangazia vigezo vingine vya lugha yetu tukufu, lugha tunayoipenda na kuienzi. Wanasema chambilecho wahenga, pema ni pema, usipopapema si pema tena, na mkataa pema pabaya pamwita. Basi langu ni kuwatakia heri na fanaka, na mzidi kutazama Somo Sifika channel yetu ambayo itakuzidi kukujuza na kukupatia mwangaza ili uweze kufanya na kusherekea mtihani wenu wa kitaifa wa KCPE ambao unanukia nukia na kubisha hodi miezi mitatu sasa ijayo. Ya ziada hadi tupatane tena. Asanteni, kwaherini. Naam, Kaka, ujambo?
Sijambo mwalimu wenzangu.
Asante.
Nimefurahia sana kupata.
Ni fahari sana kufika hapa. Pia watazamaji naona wana furaha na buraha. Bila shaka sehemu ya silabi na sauti wamejua kwamba ni sehemu ambayo itatainiwa na ni sehemu ya kupitia na kushirikiana na walimu wao ili wajue sehemu hiyo barabara kama barabara za bara Europa.
Bila shaka mwalimu, nashukuru sana sababu naamini wengi wameweza kufahamu tofauti kati ya sauti ghuna na sauti siguna. Hivyo basi kwa kuwa umeelekeza, umetuelekeza kwa njia ya kina, naamini kila mmoja ambaye ametazama na kusikiliza ameweza kuelewa barabara jinsi mwalimu mwenzangu amesema kwamba ameelewa wazi wazi.
Naam. Naam.
Hivyo basi wewe ambao umetutazama, wewe ambaye basi umeweza kusikiliza, iwapo na swali basi usije ukahofia. Unaweza kuniandikia ufuru pale chini, niandikia rafa fulani pale, uniambie mwalimu, kuna kitu ambacho labda kimezungumzwa mahali pale sijaweza kukielewa vizuri. Basi usiogope, usije ukachelee. Waswahili wanasema kuuliza si ujinga, na basi hata kujua si werevu. Basi wewe ambao umetazama, karibu sana, kongole za dhati kwa kuweza kututazama. Basi hadi siku nyingine tutaweza kuwasiliana zaidi. Endelea kutazama kitengo cha YouTube ambacho ni Somo Sifika Channel. Mwalimu Kanake, nafurahia sana, nafurahia sana.
Asante sana. Shukrani sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akunye mvua ya baraka ya na nafaka za baraka na fanaka.
Naam. Shukrani, shukrani.
Asante sana.
Asante sana.
Shukrani sana. Watazamaji, kwa herini.
Kwa heri.
Siku nyingine wakati kama huu.
Naam.
Shukrani.